Naitwa Blandina Teofili Mbaga, ni mkurugenzi wa kituo cha utafiti cha Kilimanjaro Clinical Research Institute kilichopo chini ya Kilimanjaro Christian Medical Center. Leo hii tumekutana hapa Arusha kwenye kituo cha TPHPA kwa ajili ya kufanya uzinduzi wa mradi ambao unafadhiliwa na TDR, WHO, unaohusu kutambua uwepo wa vijidudu vinavyosababisha kichocho au niseme schistosomiasis pamoja na vinavyosababisha ugonjwa unaojulikana kama fasciolosis. Na hapa tuko nchi mbili, tuna wenzetu kutoka Rwanda, Rwanda Institute of Public Health, tuna Kilimanjaro Clinical Research Institute pamoja na TPHPA ambao ndio wenyeji wetu leo hapa. Na mradi huu unaratibiwa na Kilimanjaro Clinical Research Institute chini ya Dr. Abduli Lukambagire akiwa kama mtafiti mkuu wa mradi. Kwa hiyo kukutana kwetu hapa siku hii ya leo, kwanza ni kuzindua mradi ambao utafanya kazi katika maeneo ya mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Arusha. Kwa hiyo hapa tuna madaktari wa kutoka Moshi Manispaa na vile vile Babati na Arusha, na pia tuna madaktari wa wanyama wa kutoka katika hii mikoa miwili katika vituo ambavyo tutashiriki navyo, na pia tuna wahusika wa maabara ambao ndio watahusika kwenye kutambua wadudu hawa katika maabara zetu. Baada ya uzinduzi wa siku ya leo, madaktari hawa pamoja na watafiti kutoka kwenye maabara wataendelea kubaki hapa kwa siku mbili kwa ajili ya mafunzo zaidi ili kuweza kuwatambua hawa vimelea au wadudu ambao wanakwenda kutambuliwa wanaosababisha kichocho na vile vile wanaosababisha fasciolosis au inaitwa pia liver fluke. Kwa kufanya hivyo, tunategemea kutoka katika mradi huu tutapata pia takwimu mbalimbali za kuonyesha ukubwa wa tatizo.
Majina naitwa Dr. Mujuni Sospeter Kabululu, nikimwakilisha mkurugenzi mkuu Profesa Joseph Ndunguru. Tuna furaha kubwa kwamba leo tumekuwa na fursa muhimu sana ya kuweza kuzindua mradi muhimu sana ambao utafanyika hapa nchini kwetu kwa kushirikiana na nchi ya Rwanda. Ni mkutano unaohusiana na maambukizi ya magonjwa haya yasiyopewa umuhimu, Neglected Tropical Diseases NTDs, fascioliasis na schistosomiasis ambayo yanasambazwa na konokono au snails kwa Kiingereza. Mradi huu unakuja na kuleta mikakati ya pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba magonjwa haya yanadhibitiwa. Mradi huu unatekelezwa na taasisi kubwa mbili, Kilimanjaro Clinical Research Institute KCRI kutoka pale KCMC, lakini pia na TPHPA. Tumepata wataalam mbalimbali hapa wa kutoka katika taasisi hizi kubwa mbili, na tumepata heshima kubwa ya kuweza kuhost mkutano huu ambao utakuwa ni kick off au tunazindua mradi huu siku ya leo. Lakini pia tumepata wataalam mbalimbali kutoka katika halmashauri mbalimbali ambao wanahusika na masuala ya public health kwa ajili ya kudhibiti magonjwa haya. Tuna furaha kubwa kama mamlaka kuweza kuhosti mkutano huu, na mamlaka itanufaika sana kwa ajili ya kuwepo kwa mkutano huu kufanyika hapa kwetu, kwa sababu tumepata ujio wa wataalamu mbalimbali na kutakuwa na mafunzo yatakayoendeshwa hapa kwa siku takriban mbili, na wataalamu wetu hapa katika mamlaka watapata fursa ya kujifunza teknolojia na njia mbalimbali za kuweza kudhibiti magonjwa haya yanayoenezwa na konokono.
Kwa hiyo tunashukuru kwa ajili ya siku hii ya leo, imekuwa ni siku muhimu sana. Tumepata presentations kadhaa kutoka kwa wataalam kuelezea mradi huu utafanya nini, lakini pia na kupata taarifa za wahusika wale katika timu mbalimbali kutoka University of Rwanda na wataalamu kutoka katika mamlaka yetu hapa. Tumepata presentation nzuri ambazo zimetoa mwanga mkubwa kwamba huko mbele tutakuwa na kazi kubwa itakayofanyika katika nchi yetu kwa ajili ya kusaidia kizazi chetu hiki kuepukana na magonjwa haya mabaya ambayo hayapewi umuhimu.